Ehe, mambo ni moto kweli kweli bwana. Kuna habari nzito ambayo imetufikia hapa studio, na hii ni habari ambayo itaenda kuhusisha watu watatu. Itaenda kumhusisha Diamondplatnumz, itaenda kumhusisha Princess Tiffah na itaenda kumhusisha DYLAN. Hivyo basi hii ni habari ambayo tunakuhusisha Diamondplatnumz akiwa na watoto wake wawili, mtoto mmoja wa kike, mtoto mmoja wa kiume. Mtoto mmoja wa kike anatoka upande ule wa Zari the Boss Lady na mtoto wa kiume anatoka upande ule wa Hamisa Mobetto. Hivyo basi kuna jambo ambalo limetokea sio zuri, na ni jambo hili Diamondplatnumz ameenda kutoa ufafanuzi mzuri kuhusu jambo hili hili ambalo limetokea katika mitandao ya kijamii na watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hili. Hivyo basi hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni kitu gani ambacho Diamondplatnumz ametoa ufafanuzi kuhusu jambo hili, na pia vile vile hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho kubonyeza alama nyekundu hapo inaandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, let's go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari nzito na ni habari ambayo itaenda kumhusisha Diamondplatnumz akiwa na watoto wake wawili, akiwa na Princess Tiffah, akiwa pia na DYLAN. DYLAN ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Princess Tiffah ni mtoto wa Zari the Boss Lady. Lakini tunaona wazi kwamba siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku ambayo alizaliwa DYLAN, lakini tarehe 5 mwezi wa 8 ni siku ambayo alizaliwa Princess Tiffah. Lakini katika ukurasa wake wa Instagram wa Diamondplatnumz, siku ya kuzaliwa ya Princess Tiffah alipostiwa sana na akiwishiwa sana na familia hiyo ya Dangote, ya Mama Dangote na Uncle Shamte na Esma Platnumz pamoja na Diamondplatnumz. Lakini ukizingatia siku hiyo ya tarehe 5 mwezi wa 8, Princess Tiffah alizaliwa zawadi lukuki pamoja na vitu kibao kutoka kwa familia yake hiyo ya Diamondplatnumz. Lakini siku ya tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku ya kuzaliwa kwa DYLAN ama mtoto ule wa Hamisa Mobetto. Lakini tunaona wazi kwamba hata kupostiwa katika peji yake ya Instagram ya Diamondplatnumz ya alichelewa kumposti. Na pia vile vile ukiangalia kwa umakini utagundua kwamba hata familia nzima ya Mama Dangote na dada yake huyu Diamondplatnumz ambaye ni Esma Platnumz pamoja na Uncle Shamte walichelewa kumwishi mtoto huyu birthday party. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba kwa nini walikuchelewa kumwishi mtoto huyu. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba siku ambayo tarehe 5 mwezi wa 8 pia siku ya kuzaliwa ya Princess Tiffah aliwishiwa muda sahihi kabisa na ile siku husika. Lakini ukiangalia kwa mtoto huyu utagundua kwamba kuna kitu ambacho kama hakipo sawa. Kwa nini walichelewa kumwishi mtoto huyu DYLAN, lakini wakaweza kumwishi mtoto Princess Tiffah siku sahihi na masaa sahihi? Kuna kitu gani ambacho katikati hapo kiliendelea? Lakini hii siku ya leo kuna watu ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili, lakini siku hii ya leo Diamondplatnumz amekuja kutoa ufafanuzi mzuri kuhusu kwa nini yeye na familia yake walichelewa kumwishi mtoto huyu DYLAN. Hivyo basi Diamondplatnumz alipitia maoni mbalimbali ama komenti mbalimbali za watu wakiona wazi kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa katika familia hiyo ya Diamondplatnumz. Hivyo basi Diamondplatnumz leo amekuja kujibu tuhuma zile zote ambazo zimekuwa zikimkabili yeye pamoja na familia yake hiyo ya Mama Dangote, ya kwa nini walichelewa kumwishi birthday boy ama birthday party hiyo DYLAN. Lakini Diamondplatnumz amekuja akisema kwamba Tiffah alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 8, ambaye yeye amekuwa ni wa kwanza kuzaliwa kuliko DYLAN. Hivyo basi ana kila sababu ya yeye kutangulia kuishiwa ama kutakiwa heri katika sikukuu yake hiyo ya kuzaliwa. Lakini DYLAN alizaliwa tarehe 8 mwezi wa 8, ambaye yeye ni mtu wa pili kuzaliwa kutoka upande ule wa Princess Tiffah. Hivyo basi ana kila sababu na kipostiwa siku husika. Hivyo basi wao kama wao waliposti siku husika, ila tu maneno ya watu na watu ndo wakaendelea kuunga vitu ambavyo sivyo sahihi. Hivyo basi hiyo ni sababu ambazo alizitoa Diamondplatnumz, na ameweka wazi na kusema kwamba siku ya kumfanyia birthday party Princess Tiffah na vile vile atamfanyia birthday party DYLAN siku hiyo hiyo moja na sehemu moja. Hivyo basi watu wakae mkao kula, na ataalika watu mbalimbali na mashughuli, na pia vile vile waandishi wa habari watapata fursa ya kuingia bure kabisa. Huyo basi ni Diamondplatnumz ambaye amejibu tuhuma hizo ambazo zimekuwa zikimkabili sana sana kuhusu swala hilo la kuchelewa kuposti picha ya DYLAN. Hizo ni komenti mbili ambazo nimekuwekea hapo, ukiona wazi kwamba kuna huyo anaitwa Jasper Cholo anasema kwamba wameshakausha huku. Inaonyesha wazi kwamba Diamondplatnumz alichelewa kuposti picha hiyo ya DYLAN. Hivyo basi comment ni nyingi sana upande huu wa Instagram. Pia vile vile itapendeza zaidi unao kutoa comment yako kuhusu swala hili, kwa nini Diamondplatnumz alichelewa kuposti picha ya DYLAN, ama hiyo sababu unaionaje kwa upande wako, ni sahihi ama sio sahihi? Hivyo basi toa comment yako kwenye comment section hapo. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.